Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa bodi ya barabara ya jiji ya Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Meck Sadiki amewataka watendaji wanaohusika na mipango miji kuacha kutoa vibali vya ujenzi holela katika makazi hatarishi kwa wakazi wa jiji ya Dar es Salaam ili kuepuka majanga mbalimbali yanayotokana na ujenzi holela. Akiongea wakati wa kikao cha bodi hiyo, Mheshimiwa Sadiki amesema watendaji wamekuwa wakitoa vibali hivyo licha ya kufahamu kuwa maeneo wanayoruhusu ujenzi hayaruhusiwi kisheria.
Wote mnaohusika na kusimamia masuala haya, msitoe vibali vya ujenzi holela bila kuzingatia athari ya kimazingira inayoweza kutokea kwa wananchi wetu. Tabia ya kuwaacha watu wanajenga kana kwamba hakuna taratibu na sheria, tufikie mahala tuseme sasa basi. Sheria za kudhibiti ujenzi katika mito na bahari zipo, lakini nashangaa kwa nini hazisimamiwi ipasavyo na mamlaka za serikali za mitaa.
Aidha, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Sadiki amesema kwanza kwa ujenzi wa daraja la Kigamboni kuna suasua kutokana na wakazi wachache kugoma kufanyiwa tathmini, hali itakayowalazimu kubomoa nyumba zao.
Haiwezekani tukaendelea kutesa mamilioni ya watu kwa sababu ya watu watatu ambao wanakataa kwa makusudi, kwa sababu hata kama unataka kufidiwa, si unaruhusu valuation ifanyike, ili kama unahoji useme nadhani hapa mmenipunja kidogo, mnaweza mkajadiliana, lakini hutaki hata watu wasogee kufanya tathmini kwenye mali yako.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam nchini Tanzania limeunda jopo la wapelelezi 8 kuchunguza tukio la kutekwa nyara, kupigwa na kujeruhiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Temeke Joseph Yona. Akitangaza kuundwa kwa jopo hilo leo jijini Dar es Salaam, kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova amesema jopo la wapelelezi litaongozwa na mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Nimeunda jopo la wapelelezi chini ya mkuu wa upelelezi wa kanda maalum Jafari Mohamed, Assistant Commissioner, ambao nimewapa maagizo wafanye upelelezi wa haraka mno. Na bahati nzuri, kwa sababu mlalamikaji ana ushirikiano mzuri na ana uwezo, ana akili zake, hawa watuhumiwa nimesema wapatikane haraka kwa spidi kali kadiri inavyowezekana.
Kamishna Kova amesema Yona alitekwa nyara usiku wa saa 3 na watu wanaokadiriwa kufikia 6 na kupelekwa eneo la Ununio huko Tegeta nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam na kuteswa hadi kupata majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake.
Katika mahojiano yao ndani ya gari, kutokana na maelezo ya mlalamikaji, alikuwa anahojiwa ni kwa nini anaendelea kumuunga mkono au kumshabikia Zitto Kabwe wa Chadema, na vile vile walikuwa wanataka wamuonyeshe rafiki yake mmoja ambaye naye ni mwanachama wa Chadema kwamba huyo mtu apatikane haraka. Sasa huyu mlalamikaji hakuonekana kwamba, yani hakuwapa ushirikiano wa kumuonyesha huyo rafiki yake mwingine.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baraza la Vyama vya Siasa nchini Tanzania limesema litachukua hatua dhidi ya taasisi na watu wanaojihusisha na siasa za uchochezi ambazo zinaweza kuhatarisha amani ya nchi. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, mwenyekiti wa baraza hilo Peter Mzirai ametaja baadhi ya taasisi ambazo zisipokuwa makini inaweza kuhatarisha amani kuwa ni vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, vyama vya siasa pamoja na vijana wasio na ajira.
Makundi ambayo ni chanzo cha uvunjifu wa amani nchini ni yafuatayo: tume za uchaguzi, vyama vya siasa, vyombo vya habari, taasisi za dini, vyombo vya ulinzi na usalama. Aidha, ilikubalika kwamba kero za muungano na mgawanyo mbaya wa rasilimali za nchi na vijana kumaliza elimu ya darasa la saba na kukosa kujiendeleza navyo ni vyanzo vya uvunjifu wa amani nchini.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, endelea kufurahia vipindi bomba na makini toka hapa EATV.